Wanasema bwana njoo, ukikubali leo, kesho wewe unatangazwa mkuu wa wilaya. Ndugu zangu, tumekuja kwenu kuwatia hamasa kwamba mjitokeze wote kupiga kura. Sisi ACT Wazalendo na washirika wetu, viongozi wa dini, viongozi wa kimila, tunaendelea kupaza sauti mpaka CCM waone aibu, kwa sababu Mwalimu Nyerere alitufundisha kwamba namna pekee ya kupambana na jitu la hovyo lisiyoona aibu ni kulizomea. Tuizomee CCM kila wapitako, ili waone aibu kwamba kitendo cha kuiba kura kwao ni fedhea, kwao ni aibu na uvunjifu wa katiba ya nchi yetu. Swali la pili nimeulizwa hapa, wewe bwana, tunasikia unatongozwa tongozwa na CCM. Haya, tupe ushuhuda. Ndugu zangu, mimi nimejua mara tatu na wanachama wa CCM na viongozi wa CCM. Mara ya kwanza walinijia wananiambia rudi CCM, CCM kumenoga, tutahakikisha hata kama wagombea watakuwa 10 tutarudisha jina lako ili uwe mgombea wa CCM. Nikawajibu, sikutoka CCM kwenda ACT kufuata cheo, ila kilichoniondoa CCM ni maudhi. Je, hayo maudhi yaliyoniondoa CCM yameisha? Nikawauliza, la kwanza, mwanachama yoyote wa Chama cha Mapinduzi hawezi kupata uteuzi bila kutoa rushwa. Je, rushwa imeisha CCM kwenye uchaguzi? Wakajibu bado ipo. Nikawauliza, katiba inasema wananchi wote watalindwa kwa mujibu wa sheria zilizopo. Tunayo sheria ya wanyamapori ambayo inamlinda binadamu. Inasema ibara namba 72 kwamba mnyama yoyote atakayejeruhiwa na binadamu, taarifa ipelekwe kwenye vyombo vya dola ili chombo cha dola kimtafute mnyama yule aweze kummalizia kumuua. Ibara namba 73 inasema hakuna hatia kwa Mtanzania yoyote kumuua mnyama yoyote endapo amehatarisha maisha. Je, msimamo wa chama chenu uko vipi kuhusu hao wanyama waliotumaliza? Mko tayari kuwaua tembo ambao wanadhuru watu wa Tanzania? Hasema hilo bwana, hatuna majibu. Nikawaambia, je, mifumo ya masoko ya mazao ya Watanzania wetu hususan zao la korosho, stakabadhi ya mazao ghalani, je, CCM inasema nini kuhusu stakabadhi ya mazao ghalani? Itaondoa mfumo huo na kutafuta mfumo rafiki utakaowasaidia Watanzania wa Tunduru na Mtwara na sehemu nyingine? Anasema na hilo nalo hatuna majibu. Nikamwambia ondokeni mpaka mtakapopata majibu, kwa sababu hayo ndiyo maudhi yaliyonitoa mimi huko. Ikaja timu nyingine wanasema bwana njoo, ukikubali leo, kesho wewe unatangazwa mkuu wa wilaya. Nikamwambia kwamba hivi ubunge na ukuu wa wilaya mkubwa upi? Hamjawahi kusikia mkuu wa mkoa anaacha ukuu wa mkoa kwenda kugombea ubunge? Sasa kama mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, mkubwa mkuu wa mkoa anaacha kwenda kugombea ubunge, mkuu wa mkoa wa Mbeya anaitwa Juma Homera anataka kuacha ukuu wa wilaya, ukuu wa mkoa wa Mbeya, anakwenda kugombea ubunge wapi? Na Mtumbo. Pelepo chachi kulungwa chichi. Ukuu wa mkoa au ubunge? Sasa hawa wananijia mimi anasema tutakupa ukuu wa wilaya. Nikamwambia tokeni, nyinyi ndio wala siwajibu. Wakaondoka. Sikuondoka CCM kwenda ACT kufuata fedha, kufuata cheo. Kwa umri wangu huu wa sasa hivi mimi nahitaji heshima zaidi kuliko mali. Nahitaji heshima, na heshima hiyo naipata ACT. Wananiheshimu sana wa vijana.
Akina Zitto Kabwe, akina Ado Shaibu. Mmesikia vyeo hapa vingine havijatajwa, vingine hajavitaja hapa. Mimi ni mratibu, nimeteuliwa na huyu huyu Ado kuwa mratibu wa ujenzi wa siasa jimbo la Tunduru Kusini. Lakini vile vile niliteuliwa katika Watanzania 12 nchi nzima wa kwenda kutengeneza andiko la kuishauri ACT watoke vipi mbele ya umma kuhusu swala la uwekezaji wa bandari. 12 nchi nzima. Mimi nikawa mmoja wapo. Safari hii watu 10 nchi nzima wanaounda ilani ya uchaguzi, katika hao 10 na mimi nimo wa kutoka Kuchemba la Mule. Kwa hiyo thamani yangu watu wa ACT ndio wameiona. Hawakuweza kuiona kwa sababu wamegumbikwa zaidi na masuala ya rushwa. Mwenye pesa ndiyo anaonekana mwenye thamani. Kwa hiyo ukuu wa mkoa nimekataa. Lakini ndugu yangu mmoja kule ameambia, bwana wetoka CCM, ACT huko, njoo CCM, lakini utakuwa we mgombea wa udiwani uchaguzi ujao. Udiwani kwa mwezi posho shilingi laki. Amekimbia ACT na kwenda CCM kujikuya laki. Mimi nimekataa milioni 6 kwa mwezi. Kwa hiyo majibu yangu ni hayo. Ushawishi ni mkubwa, lakini baada ya kuona kwamba Mtutura ameshindikana, ndio akaelekeza nguvu sasa kwa wale wanaoniunga mkono katika ujenzi wa chama. Wakamchukua katibu mwenezi wa Lukumbule, wakamchukua diwani wetu, wakamchukua katibu wa jimbo. Hao wote watatu wamekwenda na maji. Na mimi naamini kama vile Mwenyezi Mungu alivyoumba miti, mwembe, mchungwa, mnazi, unaanza na maua, baadaye inakuja ndolo, na kwa mnazi vidaka. Hivi vidaka vyote vinakuwa nazi, vinakwenda mpaka kuwa nazi, vingine vinaanguka. Hawa wanaotoka ndio vidaka vile ambavyo sio riziki, na zile embe zinazodondoka ndio zile embe ambazo hazina sifa ya kuwa embe. Lakini embe zinazobaki kwenye miti hatima yake zinakuwa kubwa na zinakuwa na utamu sana. Sisi tuliobaki ACT ndio tutakuwa wakubwa na tuwe wakunonga. Kwa hiyo ndugu zangu, chama chenu bado kiko imara sana, wala msihofu. Nimefanya ziara ya kata tatu, kata ya Mbati kule nimewauliza, haya wanachama wangapi wamehama kwenda CCM? Hasema hakuna hata mwanachama mmoja. Nimetoka nimeenda Marumba. Marumba tumesajili wanachama 1210. Waliotoka ni watatu kati ya 1200. Haya Mchoteka tumesajili wanachama zaidi ya 1300, waliotoka 120, waliobaki ni 1100 na kitu. Sasa sana kuchukua maji, kuchukua chumvi kwenda kuweka nani mto Mruvuma, utegemee kwamba itakuwa bahari maji ya chumvi. Bado chama kiko imara na mahitaji ya watu kusajiliwa ni makubwa. Kwa hiyo msiwe na hofu juu ya hilo.